Au mwanaume aliyefeli la saba, akili zake zinabaki usaba pale pale.
Nimempiga mtu kofi akafa nikakimbia kesi.
Makubwa.
Na kazi nyingi nyumbani nimeziacha.
Sisi ni maafisa wa polisi. Tumetokea kituo cha kwanza. Mwenzangu anaitwa John, mimi naitwa Wile.
Inavyoonekana hukufundwa na wazazi.
Bora tumefika, sababu tutafukuza mbuzi. Tukae chini. Na habari nataka niwaambie shoga yangu.
Na wao tunawashika kinguvu, tunawapiga picha, tunazitupa mtandaoni.
Sara wa nini? Hakutaki.
Unataka tumzalisheje? Yaani kiaje yani?
Pia kumbukeni kwamba kati yenu kuna mtu alitoroka jela.
Sisi tunafanya kazi kwa vitendo.
Lakini ukaa ukijua mimi nakupenda.
Hivi taarifa kuhusu Sarafina mshazisikia?
Aka bado.
Mwambieni ndugu yangu.
Aha, vipi na wewe ule mchumba wako?
Wewe umeyakumbuka. Ndiye kwanza wenzako. Jana si ndio kupigia pale nyumbani kwako. Wewe sijui wewe sitaki na umbea wako. Ina nini? Ukiendelea umbea nitakuacha. Hey, wanafikiri mimi na mimi natishika na mwanaume. Anafikiri mimi kwa uzuri wangu unaweza kukosa mwanaume katika kijiji. Hey, Didi dadi watanikoma mtaa huu na mimi niacha umbea. Umbea nimeanza na miaka miwili kwa sasa naendeleza. Hey.
Kwani kuna nini?
Sarafina mwenzenu. Tajitupa mtandaoni. Kucha alivyozaliwa tumboni mwa mama.
Hapa.
Hey! Nasikia kwa mwingine, nasikia kwa Naomi.
Tuambie.
Ndio Naomi.
Hey.
Kuna mwingine ambaye atawapashia habari kama hii.
Hakuna.
Hey.
Tupe basi kuyu.
Navo yeah, ndugu yangu. Hivi Sarafina mtaa huu hatatembea tena.
Anasikia aibu jamani.
Na mimi mwenyewe nikikutana naye nitamwasha moto.
Mm. Acha tamwasha sio?
Hey! Siku zote amezoea kuchezea majifu, leo moto huu nitamwashia.
Jamani, twende basi nyumbani tukapeleke maji.
Jamani, Sarafina jamani, kwa nini amefanya mambo haya jamani?
Hatujui.
Aya, ongea. Ongea.
Wewe.
Ongea na wai.
Yes. Umezaliwa kweli wewe? Oh, umeshuka kutoka mbinguni. Sasa unajua nini Ashura? Yaani ninapokuonaga moyo wangu naenda speed. Kosa amani katika. Yaani nakupenda sana Ashura. Wewe sijui.
Nisikilize, nisikilize Chapombe. Sikutaki na unikome.
Acha hasira Ashura.
Koma, mlevi mkubwa wewe.
Ipo siku utanipenda tu Ashura wewe.
Nakupenda wewe Chapombe.
Ah, vijana wadogo wadogo wanawasumbua sumbua, watawapeleka wapi? Wewe utakuja nipende tu wewe. Lazima una mimi wewe. Na zangu mimi, na zangu mimi.
Mbona tabia imezidi sana, kwa nini? Nakuuliza mzee wangu. Kwa nini muda wote unakuwa mtu wa pombe, unakuwa wa pombe, unakuwa wa pombe, yaani unakuwa muda wote unakuwa mtu wa kunywa pombe kwa sababu gani? Na mzazi ambaye anakunywa kunywa pombe unanitia aibu sasa. Kila siku pombe, asubuhi pombe, jioni pombe, ulale pombe, uamke pombe. Sasa unakuwa mzazi gani?
Na hiyo umenichoka baba. Mwanangu bana, huwezi kujua mtu anakunywa pombe kwa sababu gani. Pombe ni maisha yangu na maisha yangu ni pombe. Nakunywa pombe leo hadi kiyama. Poa mwanangu, yaone, ukikua utayaona.
Mzee, unajua unavyokunywa pombe, ipo siku na mimi nitakuja kunywa pombe hapa. Ipo siku nitakuja kunywa pombe. Kwa sababu wewe ndio umeanza tabia ya kunywa pombe. Na wewe ushakuwa mtu mkubwa.
Benadi, Benadi mwanangu.
Ah mzee, mimi na wewe kwa tabia hiyo hatuendani. Hatuendani hata kidogo. Tena hiyo hali hiyo hatuendani mzee. Siwezi kuishi hivyo. Baba, cha msingi sitaki uwe unakunywa pombe tena. Nimemaliza. Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Samani. Nilikuwa nauliza kama Sarafina nitamkuta nyumbani.
Sarafina yupo nyumbani.
Sasa.
Ah.
Sara,
Be.
mbona lia? Kuna tatizo? Ko itakuwa umemchokoza mama ndio maana akakupiga seti.
Sijamchokoza.
Sasa shida nini? Mbona alialia hivyo?
Shida ni Nasoro.
Nasoro? Nasoro kafanya nini?
Nasoro kaniposti.
Kakuposti? Unasema Nasoro kakuposti ukiwa tupu kabisa. Na wewe ulikuwa wapi mpaka kuposti wewe? Sarafina, usinielewe wakati unajua kitu ambacho ulikifanya. Siku hizi una date na Nasoro, si ndio? Sasa mlikuwa wapi mpaka Nasoro akuposti ukiwa huchi?
Mimi acha niseme asante sana kwa Mungu na kwako pia, kwa maana nimefurahia sana kukutana mahali kama hapa. Nafikiri hii ni nafasi nyingine tena mimi kuweza kukuambia kitu ambacho kinanisumbua. Sara, wewe ni mwanamke ambaye upo moyoni mwangu. Nakupenda, nahitaji kuwa na wewe Sara. Hivi sijui ni kwa nini unielewe. Kila mara nimeshakwambia unikubalie, sijui kwa nini. Kisa vitu vidogo vidogo tu, mtu mfupi anakuchanganya ushindwe kunielewa mimi. Kumbuka ni wanawake wangapi wanatamani kuwa na mtu kama mimi? Eh? Hivi ni kwa nini unaipoteza chance yako, unapoteza bahati? Kwa nini Sara? Mimi nakupenda wewe, naomba unielewe basi.
Hivyo kaka, umemaliza? Kwani wewe mbona sio muelewa lakini? Kwa nini wewe sio muelewa? Ukishakataliwa kubali basi. Nishakwambia mimi sikupendi, sikuhitaji na sina muda wa kuishi na wewe. Wenzio wanaga nakataliwa na wanakubali. Kwa sasa hivi mimi sina muda na wewe. Tangu mwanzo nilikwambia mimi sikutaki. Sikutaki. Kwa nini wewe ni king'ang'anizi lakini ule mfupi ndo anayenifaa mimi, sio mtu kama wewe.
Sara, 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 Sara.
Ah, niache.
Hivi mwanamke una nini wewe? Nitakuja kukufanyia kitu utakuja kuamini kwenye maisha yako. Wanangu mimi niwaita hapa kijijini kwetu kwa sababu ya kitu hichi. Kitu kimoja mwanangu. Kuna dem fulani hapa kijijini nimemtokea, anaitwa Sara. Nimemtokea yani demu nimeshamwambia kwa kila aina mtoto anielewe. Eti kisa mshikaji fulani tu boya boya, yani simuelewagi kwanza mshikaji mwenyewe. Kwa kitu ambacho kinanisumbua ni nini? Kila mara mimi napontokea demu ananikataa. Kila mara ninapontokea ananipiga chini.
Ina maana unampenda lakini anakuzingua.
Ananizingua mwanangu, yani kitu yani sielewi. Yani sikuamini kama yule mwanamke anaweza kanizingua mimi huyo.
Babu, hiyo hela ipo.
Mwanangu kuhusu hela hiyo sio shida. Kwa hiyo tunachokitaka kwanza ni kazi ifanyike, hiyo demu tumdhalilishe hadi ajute kuzaliwa.
Ah, mbona issue ndogo sana hiyo? Mambo tumeshafanya sana ujue.
Mimi naelewa, ndo maana nimewafuata kule, ndo maana nimewafuata nimewaleta hapa. Kwa sababu najua hayo mambo mnayaweza sana vizuri. Kwa hiyo tunachokitaka ndio hicho kifanyike. Yule demu tumdhalilishe. Afu mimi na post, yani muda sio mrefu yani tukamilishe hicho afu ni post muda sio mrefu.
Sasa ni hivi. Wewe unaongea sana lakini hatujajua unataka tumzalisheje, yani kiaje yani?
Hujaelewa yani ukizungumza kwamba tumdhalilishe mtu hujaelewa
Si tunaweza kumshika hata kule tunabaka. Hiyo ni kumdhalilisha tosha.
Sio hivyo. Sio hivyo.
Nikwambie. Sisi tunafanya kazi kwa vitendo. Usituletee maneno. Najua kwa umepoteza pesa yako nyingi, umetupia nauli. Alafu isitoshe kazini kazi ya kitoto, tushafanya kazi za kikubwa sana sisi. Hawezi katushinda hii.
Mimi na
Point muhimu, toa pesa tufanye biashara yako. Au sio?
Kama kawaida.
Nafikiri Vizuri kiundani kabisa. Tatizo bwana, naomba uache zile hali zako za zamani. Kwanza unaongeaga sana. Pili wewe ni mwongo. Sasa ujue kwamba sasa hivi
Eh bana, usiende mbali. Kifupi, atupe mzigo tuanze kazi.
Mwanangu, unajua mimi hela yangu huwa sitoi kwenye kijiji hapa. Mimi natolea Uswisi mwanangu, napanda ndege, nalipa passport, natoa hela sawa. Kwa hiyo kesho asubuhi mimi natimba na mshiko wenu hapo. Simesema vile
hivi hiyo biashara nayo ni ndogo kabisa. Hii kazi ni kubwa sana ndugu yangu. Kwa hiyo usiletee maneno, asubuhi njoo na pesa tufanye kazi. Na kesho ukija na maneno hayo hayo basi utanitambua mimi.
Ah mwanangu, sifikie huko mwanangu.
Mimi nakwambia kweli, nakwambia.
Hebu sikiliza. Namba ya simu. Tupe kwanza namba ya simu ili
Ulikuwa umekuja kutupeleleza au unasema
Mwanangu wewe usahau mwanangu, usahau.
tuwasiliane vizuri. Tupe namba ya simu mzee.
Aise.
Sio unakuja kwa maneno tu tunakusikiliza.
Mimi nakwambia
Inawezekana wewe umetumwa kama ni jambazi, tutajuaje mzee?
Subiri nikuweke namba bro, unaongea sana dazani.
Tupe namba ya simu.
Kesho ukija unatuletea na nini? Unatuletea misuruali hiyo tunabaki nayo.
Namba yangu hapo ni bibu, mimi nakuona.
Yaani wewe kesho fanya kitu konki.
Mwanangu sijali. Si nimesema vilo viwili.
Kama kawaida.
Kijira kimbili.
Hiyo hiyo mzee.
Pesa ndogo sana kwangu. Kwa hiyo mimi nawacheni sawa.
Eh bana, si tupo maskani ndio penyewe hapa.
Mimi nawaacha. Mtapambana kesho asubuhi, mimi natimba hapa na mshiko wenu.
Haina noma mzee.
Mwanangu kazi kazi.
Ah, kazi tunafanya.
Fanya kazi kwa kujiamini.
Kazi kazi.
Kazi tunafanya.
Hapo sitaki muda na posti sasa hivi mwanangu.
Fanya kazi kwa kujiamini mwanangu.
Au sijali jombi, tuko pamoja
Shwari mwanangu, shwari.
Wengine tushapoteza akili ya.
mzee. Hiyo kazi ni ngumu. Kwa sio tunakuja kufanya vitu kwa kurupuka, kwa sababu inawezekana huyo jamaa anaweza kaja na hizo pesa. Kwa hiyo kazi tunaifanya.
Mimi nahisi huyu jamaa alikuwa amekuja, nahisi alikuwa amekuja kutupeleleza kwa sababu kazi ngumu kama hii huwezi ukaja na maneno.
Lakini kitu kinakuja kunuka hapa, tutakuwa tuna issue. Ah, lakini muda si sema tuachie namba yake ya simu.
Maneno bwana. Nipe kwanza remote niwashe na nini? Pesa zangu feki.
Sema tuachie namba yake ya simu lakini. Basi pia bana kibiriti nimekisahau mwanangu, mimi sijaja na kibiriti.
Basi kesho akija na maneno yake kesho hapa atoki.
Umeona? Ah, tunaweza tukamtimua asije kutuzingua hapa hivi bana.
Tabaki hapa.
Sisi tupo maskani tunafahamika na watu wote hapa. Hakuna mtu anatutaniaga sisi. Aje tu na maneno yake au sijui natoka wapi. Sisi tunataka pesa, tutaki maneno au sio?
Hata remote hauna ni.
Sina mzee. Oh. Au mambo ya baadaye, achana na hiyo mzee, mimi sina.
Sasa vipi kuhusu mlo wa leo mwanangu? Leo tunalala njaa.
Benadi! Benadi!
Sarafina, njoo huku. Fresh vipi? Mzima. Kapa kaa. Sijambo. Vipi?
Naona umechoka sana.
Ni hatari.
Pole na kazi.
Asante, nishapoa. Vipi lakini? Mzima. Baba, shikamo.
Marahaba bwana.
Sonzo hajafika huko.
Bado sijamuona.
Safi kabisa. Kazi kazi.
Asante.
Ndio ndio.
Bernard, nimekuja hapa kukwambia taarifa. Nasoro ananisumbua sana. Nasoro ananitaka.
Nani?
Nasoro
Anakusumbua?
sana tu.
Kafanyeje?
Anataka eti anitongoze.
Anakuhitaji, anakuhitaji. Kwa Nasoro anakutaka.
Eh, ananitongoza.
Anakutongoza. Nasoro. Anataka kukuoa.
Nyewe wanaume mnajijua wenyewe.
Kwa hivi hivi. Hivi hivi. Nasoro. Oh, Nasoro. Nasoro, Nasoro. Sifa zake nazisikia sana Nasoro. Yaani sifa zake nazisikia mpaka yani anaamua kuanza kukuvamia na wewe sieti. Ho. Ko hivi Nasoro, Nasoro, Nasoro unajionaga nani hapa kijijini lakini?
Yaani mshamkataa, ungekuwepo ungeona jinsi ninavyomkataa, ungeniona hata huruma.
Shida alimwaibishaga siku moja. Kwa anataka kuja kukuvamia na wewe. Nasoro mimi nitakuja nimuue Nasoro. Kabisa Sara, mimi nitakuja nipate kesi bure. Nipeleke kwa wanakwenda genda kutafuta maisha sijui wapi huko, ndo anakuja na usharobaro wao, mimi nitakuja nimuumize Nasoro. Ehe. Kwa hiyo Nasoro kikubwa nataka uwe naye. Si mkongomani yule Nasoro yule.
Mkongomani.
Nitamrudisha Kongo mimi.
Yaani ananing'ang'ania, alafu ananiambia mwanaume gani ule? Ni maji wa mchicha, sijui mfupi, sijui nini, sijui yaani vitu vingi, sijui ni mfupi, ni mrefu. Mimi ndo naendana na wewe.
Kwa hiyo yeye hataki wewe kuwa na bwana mfupi au sio? Anadai kwamba mwanaume wako mfupi analima michicha, hakustahili, hakufai, si eti?
Anaambia eti yeye anaenda huko sijui Mwanza da wapi huko kutafuta maisha. Mimi ndo na
Labda sana nikutoe hofu. Unajua wanaume na mtu au mwanaume aliyefeli la saba, akili zake zinabaki usaba pale pale, hazitikisiki, haziwezi kapanda 8 au 9. Zikipanda 8, ujue huyo darasani alikuwa anamfuata mwalimu. Kwa kikubwa ni kwamba Nasoro asikupe muda. Na ikiwa ushaanza kumpenda penda, niambie mama. Labda kwa sababu mimi
Hamna. Hamna, mimi siwezi nikampenda mtu kama yule. Yaani sharobaro sharobaro tu hapo, yaani haeleweki. Kazi ya kufuatafuata wanawake wa watu. Kwa nimemwambia mimi sikutaki na sikuhitaji.
Nasoro unaniita mimi mfupi? Nasoro kwani mfupi nini wewe na Mungu kwa mlisaidiana kuniumba. Kwa uliniumba mimi Nasoro. Nasoro poa. Sasa jibu la kumwambia Nasoro ni hivi. Kamwambie Nasoro hivi, hata ukikutanaga naye mwambie mfupi ndo wako.
Sasa unanituma mimi, na mimi nakutuma wewe ukamwambia, alafu unanituma mimi.
Au mimi nitamwambia. Ya mimi nitamwambia Nasoro.
Ngine Bernard, kwa nini uende kuniangalia nyumbani huko bize na makazi yako hapa na ikaa mwenyewe nikikusubiri muda hauji?
Kiukweli kwamba Sarafina, mimi nitajitahidi na nitaanza kesho tukua pamoja mimi na wewe. Kwa wewe toa hofu, kwa sababu kwanza hivi natangaza vita na Nasoro. Kikubwa Sara, chuma mchicha, vinyanyanyanya hapo, vimboga mboga. Kama utajaza bafu, kama utajaza gunia, mpelekee mama mpike leo mkule, yani mpike chakula mshibe.
Ah, tumechoka na vimchicha mchicha bana, wewe naye kila siku vimchicha, mimi naondoka zangu nyumbani.
Basi poa.
Haya.
Lakini ndio hivyo, mimi nitamfikia Nasoro na nitamtembelea.
Haya, kazi njema.
Poa. Kwa hiyo Nasoro. Au sijui kwenda hapo Dar es Salaam ambako mimi naweza nikachukua hata baiskeli sasa hivi nikaenda asubuhi nikarudi jioni. Unajua unafika mbali, je ukienda mbinguni ukionana na Yesu wewe? Nasoro bwana. Nitakuja nikuue siku fulani mimi.
Tushakaa sana hapa, huyo apigi huyo.
Ah, huyu atakuja, muda wake bado. Sasa hivi si kama saa ngapi? Bado bana, atakuja.
Tumeanza kumsubiri toka jana. Leo tena tumekuja kuweka timu hapa, tunamsubiri mtu atokee. Maana yake nini?
Kwanza hapa tumefika mapema, so tutulie ili tumalizane na issue. Mimi naamini tu demo atapita tu hapa. Au vipi?
Ila mimi dili ya kitoto. Na huyu jamaa akiona
Jamaa naye mwenyewe anasumbua, sasa ameshatupa kwanza nusu yake.
na dili nyingine za hivi. Nataka dili ambazo zimechangamka. Mimi nafanya issue za TikTok. Tufanye wawa. Niambie kwanza. Vipi na mzazi? Umefanya nini mama? Maza yule bwana. Naona kama kuna lawama lawama nini za kifamilia zinatokea. Nilikuwa sijagusiaga hii point ndugu yangu. Unajua vitu vingine japokuwa sisi ni tunafanya fanya mishemishe za kisenge, ila muda mwingine tunakaa chini tunashauriana. Yule ni mzazi bana. Eh? Badilika ndugu yangu.
Mimi kidogo nimekuelewa, lakini kuhusiana na hilo sijawa na jibu la kupa sasa hivi. Kwa sababu bana, unajua mambo ya familia ina vitu vingi. Kwa hiyo naomba nikisema nianze yani,
Oi. Yule kule. Mtoto yule ametokea.
si nikwambia atakuja mzee.
Kwa hiyo hapa ni kupanga moja moja.
Si nikwambia wewe andaa simu huko mzee, sio unakaa una nani.
Moja moja. Tunamchukulia vipi
Kikubwa ni kwamba yeye anakuja, si hajui issue yetu, si tunamuita, Tunamlainisha tu yani kama kawaida huku nao unafanya mambo.
huyu? Au utajifanya kama unamuongelea. Sara,
Mambo.
Poa.
Mbona unapita pita kama vile huoni watu bana?
Naenda kule kwa mama mdogo saa akili yote iko kule kwa mama mdogo.
Sipo, haina shida. Ila Sara, unajua nini? Sema nini? Unajua mtoto mzuri au sio? Kwa inakuwa sio vizuri unapita pita tu sehemu ambapo kuna wanaume bila hata salamu. Ila
tosha umetukuta wawili huwezi ukapita. Upite hivi hivi bila hata kuwata unatusabai nini, unatusalimia.
unaona?
Nisamee sana kaka zangu.
Salamu haitii mimba Sara.
Na wai mama mdogo ndo ananichanganya, ndo ananiambia ni wai nyumbani.
Basi poa, haina shida. Hivi yule rafiki yako bado yupo au ameenda mjini?
Tuko naye nyumbani kule angalia.
Basi bana, hivyo umesema unawahi huko, haina shida, sisi tuko hapa, lakini ukiona watu wapo kama hivi unatoa hata salamu basi. Haina shida.
Unajua ulichokifanya alafu unadai Nasoro kakuposti. Nakwambia hivi, ikiwa nikigundua mlikuwepo na Nasoro mnafanya upumbavu, Sarafina, nitakuja nikutoe shingo. Hebu kaingia ndani. Ingia ndani. Nasoro.
Ah.
Mguu ulikuwa ni wa kwako.
Umeshaniona vipi?
Nasoro, nilikuwa nakufuata wewe.
Mimi?
Nasoro.
Aha.
Unajua kitu ulichokifanya. Na mwenyewe unajua ulichokifanya. Hivyo basi Nasoro, naomba uniambie una sababu gani za wewe mpaka ufikie hatua ya kufanya kitu kama hicho? Au ni kwa nini wewe ufikie kufanya kitu ulichokifanya?
Nzuri sana. Ina maana umeumia sana au sio?
Nasoro, sikiliza nikwambie. Hawezi kuchukua hatua ya kumposti mtu ambaye yupo kama dada yako, kama mama yako.
Dada. Nachekesha sana kijana. Umechukia sana au sio? Kwa hiyo sijui kama ni mpenzi wako, sijui nani yako, kupostia unaumia sana. Subiri nikwambie kitu, sawa? Yule mwanamke yule ni binti ambaye nimemtongoza kitambo tu sana, lakini hakuweza kunielewa, nikaja kugundua tatizo ni wewe. Kwa hiyo nilifanya kitu ambacho nimeona ni mkomoe tu. Posti ni mimi hapa. Msihangaike kumtafuta mtu mwingine, ni mimi. Na zipo ni picha mbili. Hiyo ni trailer tu. Movie inakuja na mposti na vitu vingine vingi tu nitamfanyia. Kwa hiyo mwanamke mimi mtongoza, mtongoza wako kubali. Mimi niangalie nichekelee tu boya wewe. Tabu nini? Afu jiangalie siku moja nitakuja kuumiza na wewe. Posti ni mimi sawa? Na wewe kielele chako hicho nitakuja kukuposti na wewe siku moja, afu ndio utakuja kunijua mimi ni nani. Nilipo hapa sina akili hata moja. Sawa? Jinga nini?
Nasoro, kwa mimi ndio unaniambia hivyo?
Nani sasa? Tuko na nani?
Nasoro, au nikupige ujue ninavyokuaga?
Mimi sio size yako na mimi sio kuchezewa. Mimi nilizaliwa kabla wewe hujazaliwa. Labda unijue vizuri. Au unijue vizuri. Kwanza mimi naweza nikakupiga, nikafanya lolote lile kwako, na uwezo ukanipeleka sehemu moja. Nikwambie hivyo tu. Tena siku nyingine fanya upuzi kama uliofanya. Na nitakachokuja kukufanyia, mifupa babangu itapanda kwa juu. Utanijua kama mimi ni mtoto wa mzee Kalonji. Usiku na mambo mengi. Usiku na mambo mengi Nasoro, nikwambie. Angalia, chunga sana. Tuko mwisho wa mwaka huu. Hehe. Utanikoma. Utanijua nakwambia.
Kalonji Kalonji kwenu kajiongeshe mwenyewe. Afikiri Kongo imekimbia vita mimi. Nimempiga mtu kofi akafa nikakimbia kesi bwege. Mjinga mjua mimi wewe.
Kwanza habari yako.
Leo unamsalimia nini?
Hivi wewe Bernard, huyu babako mfunzi au?
Yaani baba mtu mzima ovyo.
Kafanya nini?
Kafanya nini yani akwambia?
Hivi babako ya kumtongoza
Kabla mtoto wake.
Ko ndo kitu mlichokuwa mnanitafutia au kuna sehemu nyingine ambayo mnakwenda? Msielewe. Kikubwa mumsamee babangu kwa sababu amewakoseni adabu, au sio dadake?
Siwezi nikamsamehe
Sasa kwa nini?
kwa kitu alichonifanyia. Siwezi kabisa.
Basi msamehe. Mimi ndo mwanae. Unaona? Nione kama mimi kaka yako. Alafu mimi nitamwambia alichokifanya sio kitu kizuri, au sio? Mimi nitamwambia mumsamehe tu bure. Sasa unajua mzazi wangu.
Haya sawa, kama ukimwambia ndo sawa. Na raha mama wa kambo ni kumtesa mtoto wa kambo. Wewe anaweza kukutesa? Anaweza akakuma chakula? Anaweza au?
Huyu.
Au tutakuja kumtia mibao bure huyu. Anaweza kuambia usile.
Kuna mtia makofi mbona?
Na ndio hicho ambacho ninataka nikwambie, nenda kumwambia babako aache kutongoza watoto wadogo.
Nafikiri ndio hilo tu. Na lingine?
Hamna lingine, kwenda huko.
Dadake msamee baba. Baba mlevi bwana, mnakuwa mnaelewa hali ya walevi.
Wenda wewe wakubwa nyie.
Ukamsaulie baba yako asiendelee na tabia yake.
Jamaa naye kama anazingua zingua nini?
Hata mimi mwenyewe sielewi, unajua.
Sorry kidogo.
Sasa nikusaidie mzee. Mbona unafanya vitu kama vile
Naona nakupendaga kuishi na wewe. Sitaki kukaa mbali na wewe.
au sio? Ah, si unajua si kitu kimoja bana.
Mwaga kama mwanaume, mwaga maji kama.
Tumetoka mbali au sio?
Njaa.
Njaa mwanangu, tokea jana sijala. Ni kitu ambacho hujui.
Sasa wewe jana utembeaje?
Bana mimi jana hivi nakumbuka tena.
Jana utembeaje?
Nimefanya mizunguko mingi sana jana. Mpaka nikawa nimejisahau. Unaona bana.
Wote ya jana mwanangu, mbona hujiamini?
Ila tuachane na ya jana. Shida ni nini? Ile issue kwanza mpaka sasa hivi inaendeleaje ile issue?
Ile issue bana. Nakusahau kwenyewe huko. Changu sio chepesi sana. Ile issue ipo sawa.
Mwanangu kitu kikali hichi nimekielewa.
Na nini?
Au sio? Vitu vya kitalii hivi. Mimi mwenyewe nilikuwa kama naitwa hapo.
Na kawaida, vitu vya kawaida hivyo ndugu yangu.
Au sio? Mwanangu siku hizi uko vizuri, six pack nini?
Nipo sawa, six pack tumbo hilo tu ndugu yangu.
Ah! Ndio hivyo mzee.
Mzazi jana bwana, chakula cha jana mimi sijaridhika.
Chakula cha jana.
Sio wa jana.
Kwani jana nyinyi mmekula nini?
Ah, wazee.
Najisikia tu.
Ewa, mnasemaje?
Mnyama huyo.
Au sio?
Inakuaje?
Shwari mzee.
Oya tupo.
Mwanangu nipo sana fresh vipi?
Ah, karibu sana maskani. Si unajua nini?
Au sio? Ah, sema.
Vipi?
Hali ya kijijini mwanangu. Okay, sasa wanangu mimi nawakubali sana.
Au sio?
Nani mwana?
Mwanangu kwa kitu mlichokifanya, yani nimefurahi, nimeridhika na roho yangu yani.
Ah, hiyo kawaida yetu.
Ah, sasa nimekubali sana.
Kawaida.
Nakubali sana.
Ah, kawaida sana mzee.
Alafu mwanangu je, wewe? Ah, sasa nakubali sana sana.
Ni jembe.
Mimi nimekubali, mimi nilikuelewa toka mwanzo kasema mshikaji atamaliza hili deal. Yaani mlichokifanya, yani nimeridhika na roho yangu.
Umeumiza.
Kwa kila kitu fresh kabisa.
Yaani huko mtaani kote kushanuka huko. Nimepost, yani ilikuwa siku ile ile nikapost.
Ila babu, ngoja tuongee pointi taratibu taratibu. Tuende na pointi moja moja. Umetupa pesa, pesa haijaridhisha.
Au si?
Kiukweli kabisa bwana, kazi yako ni ngumu tena ni kubwa. Tuangalie na uzito wa kazi. Sio tunaongea.
Mwanangu, kitu muhimu kwanza hapa ni kupongezana, sawa? Tumefanya kitu kizuri, kitu kimeeleweka, majibu yamesoma kama kawaida na huko kote kushanuka huko. Mtoto atembea atoke ndani ni yeye na kwa yeye yani
Kwa hiyo unatuongeza shilingi ngapi?
mwanangu, mimi pale kwanza kwa msaada mlionifanyia kwanza shukrani. Shukrani sana. Pia ilikuwa ni kilo 2, 200,000.
Kama kawaida.
Mimi nawawekea 300,000.
Au sio?
Oh? Nawawekea kilo wangu na hili nimeridhika sana bwana, umenifurahisha unajua. Umenifurahisha sana bwana. Kwa 300,000.
Ah.
Hebu basi sorry kidogo. Nenda kwanza nikakojoe hapa.
Basi kwa haina shida.
Mwanangu tupee nakuja sasa.
Njoo tupe huo mzigo mwanangu, njoo tupe huo mzigo.
Nakuja sasa hivi.
Mwanangu hapa pointi muhimu, hii pesa tukipata tunahama nyumba. Hii nyumba ni ndogo sana ituishi.
Ah, si pesa tumeshakuwa nazo.
Tuhame kabisa.
Kwa lazima tufanye mabadiliko yaonekane ya kuwepo, au sio? Ila sasa unajua nini?
Kwa kwenye jua wamekaa kwenye jua tu kivulini hapa.
Ah, mwanangu.
Unasahau kama panavuja hapo ndugu yangu.
Ndio kawaida ya hapa. Basi tunaenda wapi? Kijio chenyewe siku hizi angalia ama uchafu uchafu hapa hatuelewi. Sasa umejua nini mwanangu? Yule jamaa, hiyo mzigo ambao amesema kwamba ameongeza.
Sasa mimi sitaki huyu jamaa na maneno sana. Cash kabisa tu cash money. Mwanangu hapa pointi ya kukaza ni kukaza, sawa. Sio zile pointi ambazo nakuja hapa, oh mwanangu, wanangu, wanangu ametuzaa yeye bana. Pesa ya kazi, hamna cha ubesti hapa.
Ndio hivyo, atupe mzigo, sisi tunataka mzigo basi. Maneno maneno basi maneno anafanya nini?
Kazi ni kazi, kazi haiangalii urafiki. Sisi tunafanya kazi zetu, unajua tumezaliwa.
Tena kazi yenyewe mbaya hii ujue.
Akili sasa hivi hatuna.
Yaani kama vile mtu unachukua hata mzigo na utoa hapo mzigo wa nani? Na ni vitu vyetu hivi hapa, si unaelewa unga mwanangu. Unaposti mainche huko, sasa ukishikwa si unajua maisha yako hivyo tayari umeisha hivyo.
Ndio hivyo. Wanaume kama wanaume ndio mkifanya kitu kinakamilika moja kwa moja. Sio kana tubembeleza hapo, oh naongezea 300,000, 300,000. 300,000 yenyewe haionekani.
Bwana ndio hivyo sasa hivi.
Letea maneno. Shikamoo.
Poa sana.
Marhaba, mjambo.
Mama shikamoo.
Marhaba. Huyu Nasoro yuko wapi?
Karibu kiti mama.
Hapana, mimi sikai. Nasoro yuko wapi?
Nasoro.
Eh.
Nasoro hatujamuona toka asubuhi.
Nasoro yuko wapi? Mbona nimeambiwa Nasoro alikuwepo hapa sasa hivi?
Ah, mama hayupo. Toka asubuhi hatujamuona sisi.
Nimeambiwa Nasoro alikuwa hapa. Sasa ninasema hivi, mumfikishie ujumbe. Mmesikia? Kitendo cha kumfanyia, cha kumpiga picha mtoto wangu na kumwacha nani, kumwacha uchi. Anamposti mtoto wangu picha za ajabu ajabu. Mwambie akome, akome kuanzia leo. Nitakachomfanyia hatuamini katika maisha yake. Na wale wote ambao waliomsaidia kuchangia kuposti mtoto wangu, kichwa chake halali yangu. Siwezi kukubali nikamwacha Nasoro na wale waliomsaidia kumchangia. Umesikia?
Kwa hiyo wewe ujumbe ninawachieni mumfikishie. Na wote walioshirikiana nao wote wataenda njia hii. Nimeshasema ujumbe mfikishieni.
Haya mama. Ewa, umesikia? Si umesikia?
Dili dili dirisha, hii ndo dili dirisha.
Aha. Mwanangu hapa haikaliki tena.
Sasa pointi ya kufanya huyu jamaa ukimwambia nimesanuka kabla ya pesa, italeta so.
Oho.
Sawa?
Amna, sio mambo ya kuficha. Yeye akija tumchane live tumwambie cha kwetu atupe, si tusepe zetu. Mambo ya kufichana hapa hamna. Si umesikia jinsi mama amesema? Hivyo umemuelewa kweli?
Mimi ndo Boni. Mimi ndo Boni, shiki na lolote.
Oh, see the boy. Ya vipi?
Oya.
Nakoje?
Karibu sana.
Mikelele huko natoka kujoa makelele mwanangu nini tena huko?
Yangu na wewe unakuwa masalamu salamu yako ya kishamba kishamba.
Hivi huyo mshikaji akao afikaki tena?
Salamu kila muda kila muda, ukitoka salamu, ukiingia salamu.
Sasa
Mwanangu wewe, kwani ubaya? Kuna ubaya lakini?
Hakuna ubaya.
Sasa huyu mshikaji wa kao mbona afikaki tena hapa?
bana, unajua nini? Kuna kitu ambacho tumekisikia hapa au tumeambiwa mpaka tunashindwa kuelewa.
Basi sasa hivi nilikuwa hapa, kuna nini tena?
Sababu sio kuwa hapa sasa hivi, wewe umetoka umeenda chuoni. Amefika hapa mamake na yule mwanamke yule.
Nani?
Sio huyu binti nani?
Unaona Sara amekuja kufanya nini?
Mamake amefika hapa. Oho. Mamake na Sara amesema hivi, kitu ambacho umekifanya wewe, kwa hiyo ameshagundua kila kitu. Na pia Sitosha amesema hivi, kwa yote yule ambaye amechangiza kwa hili swala, yani ataisha kabisa.
Da. Kwa tunafanyaje bro?
Sio mambo ya kusema tunafanyaje. Cha msingi kwanza, kilichobaki kwanza naomba tupe kwanza.
Hela yenu iliyobaki mimi na
Bwana, tupe hela, tupe hela. Sasa hivi kitu kimenuka.
Point ni hapa bwana. Eh bwana. Namba zetu unazo, sawa?
nazo bro, tuna chat mbona?
150 pale, 150 hapa.
Yeah.
Si umesema 300,000?
300,000 ndo nafikiri imebaki.
Sendi 150 hapa, 150 kwangu.
Kwao ndo nyinyi mnataka mfanye nini?
Hakuna kusema sijui nini nini. Wewe kila kitu ameshakwambia hapa. Na hapa kila kitu kimeharibika. Kwa hiyo hakuna mambo ya kuendelea kuongea au mara sijui nini nani. Na usipofanya hivyo utapoteza maisha.
Eh bwana, point ni hapa. Sikia.
Mwenyewe tunatujua.
Na wewe mwenyewe mimi nakuamini sana. Kazi zetu tunazifahamu, tushafanya kazi nyingi sana. Wengi wameenda jela. Ila sisi bado tupo duniani, sawa? Kwa hiyo tusishike. Inuka tukusindikize ukaturushie hela yetu.
Mwanangu wewe, mimi hela yenu nawachekia sawa.
Tuondoke.
Bana.
Oh, hilo msijali mwanangu, hilo msijali. Mama madogo tu mama, mkwala tu mdogo.
Mimi
Kombe kiachia hapo.
Mkwala mdogo tu mama, mshataka
nimeshachanganywa bana. Sio mkwala mdogo, sio mkwala mdogo, ana mambo gani ndio?
Sister, hicho kikombe ingiza ndani hicho.
Kijana, hebu njoo kwanza.
Mzee unasemaje?
Du. Vijana siku hizi bwana, yaani hamna heshima kabisa. Hivi kichwani mwako mna akili kweli? Hivi imekuwaje ukachukua jukumu la kumposti binti wa watu? Hivi laiti ingekuwa dada yako wewe? Vijana mbona mmekosa maadili? Umekuwa ni ujinga kweli. Tumieni akili.
Kwa hiyo mzee, hicho ndo kitu ambacho kimefanya wewe unitoe kule uniite kwa sababu ya mambo kama ya kijinga jinga. Mimi nikafikiri unaniita leo hujalewa na niomba hela ulewe. Naona niambia mambo kama mwanao. Ni vipi nyie? Mbona mnanifuatilia sana, mimi sielewi. Alafu mimi usifikiriwe kwamba mimi ni mtu wa kawaida kawaida tu unanichukulia kiboya boya. Nitakuja nikuumize Afu ningekuwa na hasira zangu za kawaida za siku zote zile, ningekutwanga makofi hapa mzee. Afu ungenijua kama mimi ni nani. Unavyoona hapa sina akili hata hii, hata moja. Kwa usinizoee, usinichukulie kiboya boya mimi. Chinga nini? Nimeposti ule mwanao yule. Unafurahia mwanao anatamba naye, mimi nihangaike tu. Mzee, usinijue na tusijuane, sawa? Lewa pombe zako, mimi wasikufuatilii kwenye pombe zako, sawa? Na mimi haya ni maisha yangu. Hii hapa ni shughuli yangu, nimefanya mimi na nitaendelea kufanya, sawa? Kwa hiyo tusijuane kwa hilo swala. Nimeposti, yameisha. Na siku nyingine ukiniita hivyo, nitakutwanga makofi, siangalii mzee wala nini.
Kweli una akili, kweli una akili, kweli una akili. Jua kwamba dunia, jua kwamba dunia, jua kwamba na ole kwako, na ole kwako, na ole kwako.